Karibu katika somo jingine, somo la 20 linasema mweleka wakati wa usiku, Mwanzo 31 mpaka 33. Yakobo hakujua kwamba Raheli alikuwa amevitwaa vinyago vya baba yake, na Labani alipoingia kwenye hema la Raheli, Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani hakuviona, na Raheli akadanganya kwa kusema, siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Yakobo akamkasirikia Labani kusema, nayo ni nini dhambi yangu hata ukanifuata namna hii? Umepapasa vyombo vyangu vyote, na kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwako? Yakobo akarudi kuelezea ulaghai wa Labani kwenye malipo, na kwamba mchana na usiku, baridi na jua, kwa miaka 20 amemtumikia kwa uaminifu. Akasisitiza kwamba kama isingekuwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka kuwa pamoja naye, angelimfukuza mikono mitupu. Basi Labani akakiri kwamba wake zake ni binti zake na wanyama wale ni wake. Basi akafanya agano la mapatano naye, wakaita mahali pale Mispa, maana yake Mungu atuangalie kati ya mimi na wewe wakati tusipoonana. Akamwonya asiwatese binti zake. Wakachinja sadaka mlimani, wakala chakula pamoja na kukaa mkesha. Kisha Labani aliondoka asubuhi, akawabusu binti zake na kuwabariki, kisha akarejea nyumbani kwake. Raheli alikuwa na mimba ya Benyamini, mwana wa 12 wa Yakobo, na alipojifungua alifariki. Familia hii ilikuwa na mdada, kaka, mama, baba, mkwe na kadhalika. Mashindano kati ya ndugu, mitaala, wivu, magomvi, kutawalana, hongo, hasira, yote hayo. Yakobo alikuwa amewalaghai wengine na sasa kibao kilikuwa kimegeuzwa kwake. Tunapomwamini Mungu kutimiza mahitaji yetu, tunapata usalama wa moyoni na furaha ambayo haiwezi kupatikana kwa kuwatumia na kuwadhibiti wengine. Utambulisho wetu wenye kutuletea furaha, misingi wake wapaswa kutoka kwa Bwana, si kwa wanadamu. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye, akasema, malaika wa Mungu wakutana naye, hili ni jeshi la Mungu. Akiwa na hofu juu ya ndugu yake Esau, Yakobo alituma ujumbe katika nchi ya Seiri au nyika ya Edomu na kusema, mwambieni bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa, nami nina ng'ombe, punda, kondoo, watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Basi alipopata ujumbe akaja kumlaki na watu 400 pamoja naye. Yakobo akaogopa sana na kufadhaika, akagawanya watu waliopo naye akisema kwamba Esau akilipiga kundi moja jingine litaokoka. Mke aliyempenda alimweka mwisho na wengine aliwaweka mbele zaidi. Kweli mambo ya kuoa wake wengi yanaonyesha chuki au upendeleo wa waziwazi. Basi Yakobo akakaa mahala pa faragha ili aombe na kumwambia Bwana wake na kumwambia Mungu, Bwana aliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako. Akasema alivuka mto kwenda Harani bila kitu, na sasa Mungu amembariki. Akamsihi Mungu amwokoe na mkono ndugu yake Esau, yeye na familia yake. Akamwambia makundi na familia yake na vijakazi watangulie, na yeye akabaki akiomba. Yakobo aliandaa zawadi kwa Esau, mbuzi 220, kondoo 220, ngamia 30 na wana wao, ng'ombe 50 na punda 30. Akawaambia watumwa wake wampatie Esau zawadi hizo. Akavuka mto Yaboki pamoja na familia yake, akakaa peke yake usiku, na mtu mmoja akashindana naye mieleka hata alfajiri. Mtu huyo alipoona kwamba hamshindi, alimtegua paja lake. Yule mtu alimwambia Yakobo, niache niende, maana kuna kupambazuka. Yakobo akasema, sikuachi mpaka unibariki. Yule mtu akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, bali Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Kushinda yaonekana ni kutokata tamaa kamwe. Yakobo ndiye baba wa taifa la Israeli. Yakobo alitaka kujua jina la yule mtu, naye akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Alipaita mahala pale Penueli, maana yake Nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Ulipokuwa kumepambazuka, Yakobo alitembea akichechemea kwa sababu ya kutenguliwa uvungu wa paja. Kutokana na tukio hili, wana wa Israeli hawali nyama na ya paja. Hata wewe mwambie Mungu leo, sitakuacha mpaka unibariki. Mambo ya kiroho yanaeleweka na kutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Yakobo ambaye alitoka akiwa mzima kabisa, sasa arudi kwenye kambi ya watumishi wake na familia yake akiwa anachechemea. Nao akamuuliza, mbona unachechemea? Bila shaka akawajibu, matokeo ya mbaraka huo. Nafikiri kilikuwa ni kitendawili kwao mpaka alipozoea mambo yaliyotokea. Yakobo aliinua macho yake na kumwona Esau anakuja na jeshi lake. Yakobo akaenda kwa Esau akainama mara saba. Esau alimlaki na kumkumbatia na kumwangukia shingoni akambusu, na wote wawili wakalia. Wanandugu hawa wakapatana. Bwana anasema, njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Yakobo alikuwa amesamehewa na Mungu na kaka yake pia. Esau akauliza kuwa watoto na wale wake ni wanani? Yakobo akajibu, ni watoto wa Mungu alionipa mtumwa wako kwa neema yake. Basi wanawe, wajakazi na wake zake walikaribia na kuinama. Esau akauliza ile zawadi ya makundi ya mifugo. Yakobo akasema, tafadhali upokee zawadi yangu mkononi mwangu. Basi mapacha hao wakasameheana. Walikuwa wameachana kwa miaka 20 iliyopita. Mama yao alikuwa amekufa. Yakobo alijutia udhalimu alioufanya. Alitumika muda mrefu kwa Labani, huku akiwa ameacha mali nyingi nyumbani kwao. Mungu ni mwema, rehema, anasamehe dhambi, lakini inabidi tusikie sauti yake na kubadilisha mwenendo wetu wa dhambi kwa kuungana na kuwa na toba ya kweli kwa yeye. Esau alitaka wasafiri pamoja, lakini Yakobo alitoa udhuru kwamba ana watoto wachanga na mifugo ambayo kama wakiharakishwa siku moja watakufa wote. Akamwomba Esau atangulie tu. Esau akarudi kwake Seiri na Yakobo akaendelea kwenda Sukothi. Kisha akafika Shekemu. Hapo alichimba kisima kile ambacho mwanamke Msamaria wa Yohana sura ya 4 aliteka maji. Yakobo na Esau walikutana tena kwenye mazishi ya baba yao Isaka. Esau aliendelea kuishi Edomu hata leo. Mkikosana na kaka au dada yako, muombe msamaha na msameheane, kwa kuwa hakuna aliyekamilika. Wote tuna madhaifu. Sababu mbili zilizofanya sala ya Yakobo iwe na nguvu sana ni kwamba alimwomba Mungu rehema. Yesu anasema wale wanaokuja kwa Mungu wakimsihi, nihurumie mimi mwenye dhambi, ndio ambao wanahesabiwa haki badala ya wale wanaokuja kudai haki kwa sababu ya wema wao. Luka 18:10-14. Jingine ni Yakobo alitegemea ombi lake juu ya ahadi za Mungu, Mwanzo 32:12. Maombi yetu yanategemezwa na ahadi za Mungu. Heshima ya kiti cha Mungu cha enzi imewekwa kwa utimilifu wa neno lake. Hakika hatuna muda kuangalia makosa ya Yakobo au watu wengine, bali kuamka na kuangalia mioyo yetu wenyewe. Tuchukue Biblia zetu na kwenda kwa Mungu kwa sala ya dhati, tumuulize atufundishe kujijua nafsi zetu wenyewe, kuelewa udhaifu wetu, dhambi zetu na ujinga wetu. Na tukizingatia umilele, tumuulize atuoneshe tunaposimama mbele za Mungu. Hii ni kazi ya mtu binafsi. Tusipumzike mchana wala usiku hadi tuna ushuhuda wa kupata ushindi. Hakika Mungu anaweza kufanya hata maadui zetu wawe marafiki. Tusikate tamaa tunaposali. Sala ya Yesu ni rahisi na sahili, wazi, ya kina kwa kujumuisha kila kitu, lakini sio ndefu kiasi cha kukosa joto la kiroho. Kama yalivyo maombi makakamavu ambayo mara nyingi hutolewa hadharani. Maombi haya yasiyo na roho ndani yake bora yasitamkwe, kwani yanashindwa kubariki au kujenga na ni mfumo tu bila nguvu muhimu. Maswali siku ya leo: Yakobo alipigana mieleka na nani? Kwa nini Mungu alibadilisha jina la Yakobo? Elezea jinsi mapacha walivyokutana. Esau aliishi wapi? Je, kwa nini kupatana baada ya ugomvi ni muhimu? Nimeona baadhi ya shida hizi kwenye ukoo na familia yangu. Tufanyeje Tuonapo shida kama hizi kwenye familia zetu, je, unakabiliana na mieleka gani leo? Je, mapambano mtu aliyonayo yanaweza kuleta baraka? Kama vitu vilivyoanikwa nje kwenye rafu za nyumba ya makumbusho, ndivyo neema ya Mungu inavyoanikwa wazi kwetu na katika maisha ya Yakobo. Unaweza kueleza hili. Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.